Hii ni ripoti ya MNAMBANAMBA. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA. Ripoti ya sasa hivi kuhusiana uhusiano wetu wa sisi na Wakenya na kinachoendelea hapa sasa hivi kuhusu kipenzi chetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa kusema kwamba tena kwa majukumu makubwa, kila Mtanzania ana jukumu la kuitetea nchi yake na kuifanya nchi yake iendelee kuwa na amani. Sasa hivi imekuwa siku kadhaa ambazo ndugu zetu majirani zetu wa Kenya wamekuwa na midomo mikubwa, maneno mengi kutuongelea, kumuongelea haswa raia namba moja ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi tunasema kama vijana, you know what? Kama kuna kingine labda Wakenya wanacho, labda ni jealousy tu au labda husda ambazo zimewajaa Wakenya wengi sana kuhusiana na sisi maendeleo ya nchi yetu. We have never spoke bad about the country, unless them always. Nyie Wakenya ndio huwaga mnatuataki. Kitu tuseme kitu ambacho kilichowafanya Wakenya kwanza kuanza kuleta maneno na maneno ya hovyo kwa rais wetu, hata akihusiani na yeye. Serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya ni vitu ambavyo vinaweza vikakaa pamoja na kuanza kuongea labda kitu gani kimetokea na kwa nini kimetokea. Sio nyie wananchi mnaanza kuleta maneno. Hatujawahi hata siku moja sisi wa Tanzania, vijana wa Tanzania, jinsi tulivyokuwa tumefundishwa, jinsi tulivyokuwa na heshima, jinsi tulivyokuwa na utu, hatujawahi kumtukana rais wa Kenya kwa sababu tunajua yule ni kiongozi, hata kwa mapungufu yote aliyokuwa nayo, lakini bado ni kiongozi, bado yuko anatakiwa aongoze taifa. We respect that. Na ndo tulivyo sisi. Kama mimi siku zote huwaga nasemaga Watanzania tumeshiriki kwenye kuleta mageuzi au kukomboa nchi nyingi sana za Kiafrika. So we have to stay the same. Sisi tutaendelea kuwa ni watu ambao tuko on top of the game. Tutaendelea kuwa ni watu ambao wa kuomba ushauri, na sisi ndio tutakuwa wa kutoa ushauri. Sikilizeni wa Kenya, vijana wenzangu, mnakokuwa mnakwenda nyie wengine kwa sasa hivi mnaanza kurushiana maneno nyie kwa nyie. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengine wanaona kabisa kabisa kwamba nyie vijana wengine, vijana wenzao, wa Kenya wenzao, mnakosea, mmekosea kumwataki rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. She has nothing to do with anything that happened, whatever reason. Hana, yani hahusiki, kwa sababu serikali ikimkamata Mtanzania pale Kenya analeta uhalifu, ni serikali ya Kenya imemkamata, lakini sio Rais Ruto ndo kamkamata. Hapana, ndio kitu lazima muelewe. Listen, you have to be lazima, alafu lazima muwe na heshima. Unajua kuwa na heshima ni kitu ambacho cha bure kabisa. You know what, we're gonna be still the mostly respectable people hapa sisi wa Tanzania. Trust me. Kama nyie mnabisha, waulizeni watu wa Kongo, waulizeni wa Burundi, waulizeni wa Rwanda. Sisi katika hizi nchi, especially kwenye kuwasaidia, I'm gonna tell you a lot and I mean na story tofauti tofauti ambazo Watanzania tumeshiriki kabisa bega tu bega kama wa vijana kuwasaidia wa Kongo, kuwasaidia wa Burundi, kuwasaidia hata nyie wa Kenya, kuwasaidia katika labda kwenda nchi zingine au labda katika masuala fulani. We help you, we still helping you here in Tanzania. Na wengine na Wakenya wenzenu wakiona nyie mnasema midomo na kuanza kumtukana kiongozi, yani ni kitu ambacho mnatupa aibu. Don't call yourself Gen Z and then you don't even use the Gen Z's mindset. Okay?
Gen Z, you have to be strong. Halafu nyie wengine mnaosema kwamba Wakenya wanajielewa kwa kuandamana, no man, hamwezi kujielewa, hauwezi sio kila kitu cha kuandamana bro. Oh my sister, sio kila kitu lazima uandamane. There's no way huwezi kuandamana kwa kila kitu. Yo, sisi rais wetu ametupa majukumu kwa sasa hivi kila Mtanzania, kila kijana wa Kitanzania ana jukumu la kuilinda nchi yake. Especially sisi vijana, we are the ones, sisi ndio tutapokea kijiti hichi hapa cha kuendeleza Tanzania mbele huko. Itakuwaje Tanzania? Mimi najua Mheshimiwa Lissu sasa hivi amechaguliwa. Unajua kwamba Lissu ana akili kubwa, ila akili yako kubwa Lissu, mheshimiwa, usitaki kusindikizwa na ukabeba kichwa na watu wa magharibi. Anyway, whatever reason, hichi chote kinachotokea sasa hivi, sintofahamu yote, issue yote hii ni kwamba wanataka kutuangalia sisi wa Tanzania au wa East Africa tunagombana. Wanataka kuona, wazungu wanataka kuona nchi ambayo imekuwa, yani nchi ambayo imebakia peke yake ambayo haina migogoro, Tanzania, ambayo ina wawekezaji wengi wako hapa, wanaishi kwa amani, na kwa sababu ina amani ndio maana wamewekeza pesa zao hapa. So wanataka kuona kwamba sisi tuna sheki, wanataka kuona hapa hakuna amani. That's what they want. Tusikubali hata siku moja sisi vijana wa Tanzania, tusikubali kwamba kutumika, tusikubali kwamba kuitoa hii amani ambayo tuliyokuwa nayo, na ambayo tusitokubali amani tuliyokuwa nayo kwamba tumeletewa, tumepewa na Mwenyezi Mungu, sisi tuka destroy, tukaipoteza hii amani.
Safi mzima. Ah, naam, vipi hali? Hapo mshukuru Mwenyezi Mungu salama, si nyie huko.
So what I'm asking you, vijana wa Kitanzania wote,
Mm.
let's not talk about the Kenyans, kwa sababu hamwezi, Wakenya hamwezi kuwa kama sisi vijana.
Namba ya Zawadi.
Vijana wa Kenya hamwezi kuwa kama sisi.
Ah, ngoja nikutumia.
Hatuwezi kuwatukana watu waliotuzidi umri, matusi kama hayo. Yani we cannot open our mouth to the elders, people who are elder, who are older than us.
Ah, tangia juzi. No.
As young people, we cannot open our mouth.
Basi ngoja ngoja nikutumie namba ya Zawadi.
We respect it. We have that level. We have that level of respect. Alafu na kuna huyu Chief Godlove anasema kwamba anawapenda Wakenya kwa sababu wana msimamo.
Yuko kule kule.
Msimamo gani? Msimamo wa kuandamana. It's not, yani, don't do that. Don't give credit to the people ambao wanasema wana msimamo. Kuna msimamo ambao mtu una msimamo ambao unatakiwa uangaliwe kwenye level za akili. Unataka kusimamia kitu gani? Huwezi ukasimamia kitu cha kijinga na ukaandamana na kitu ambacho hakina hata msingi. Yo, listen to me. You know what? Hapa sisi tumepewa jukumu na Mheshimiwa Rais tuilinde Tanzania. Sisi kama sisi vijana, we have to protect our country. We have to protect na we don't, yani hatuna hata haja ya kubishana na nyie wa Kenya, kwa sababu kama ndo maendeleo sisi sasa hivi tumewazidi. Huo ndo ukweli. Hata kwenye matumizi ya pesa za umma sisi tumewazidi. Nyie mnatumia hela nyingi, miundombinu yenu michache. Na tutapenda sana kuona na nyie mna develop, kwa sababu sisi tuna roho ambazo za na nyie mpate, because we are all Africans. Ndio kitu ambacho tunachokipenda sisi, lakini nyie labda mna hasadi, which tunaomba Mwenyezi Mungu awatoe hizo hasidi zenu. So I'm talking to Tanzanians, all Tanzania right now, vijana, sisi ndio tumeachiwa sasa hivi gurudumu hili hapa. Ikipinduka hili ikipinduka, it's us who are gonna get hurt. Ya, ni sisi ambao tutapata shida, ni sisi ambao tutakuwa tunahangaika kuleta amani wakati wenzetu wanahangaika kuleta maendeleo. Yaani wenzetu watakuwa wanapambana kwa maendeleo, sisi tutakuwa tunahangaika kusurvive. That's how white people they want us to be. I'm telling you, if you read this philosophy, kama una msomi na mwelewa na unajua jinsi ya kuwa destroy Africans, Ni kuwafanya wapigane, na ndo hichi kinachotokea, ndo hichi kinachotokea. So we cannot stand for us, for my voice I cannot be like not speaking of what's going on. Kwa sababu gani? Hata Mungu mwenyewe alishakuwa destroy the nations, alishakuwa destroy nations because the good people were quiet. Na walikuwa wanaona machafu yanafanyika, alafu wakawa wanakaa kimya. I'm not gonna do that. I'm not gonna watch you Kenyans, you are swearing my president, my mother. It's not a good manner. Even in Tanzania. As a young people from Tanzania, I can be in Kenya and someone is swearing your mother. It's like he's swearing my mother. I will protect your mother because that's how I've been brought up. I've been brought up with respect, with moral. The moral of a young people from Tanzania and your moral from your Kenyan young people. We cannot compare. You can't. Kwa sababu sisi tuna level ya kwamba tunaonea, kwanza tunaoneana huruma na tunamuonea huruma mama wa mwenzangu. You understand what I'm saying? That's the level of our understanding. So we cannot compare with that. Nyinyi hamwezi mkawa mnaongea tu, wewe mama, wewe ni nini nini, for what? For just one person. You wanna blame the whole country for one person, one person, for a mistake that was decided with just one person in a one room. Say, okay, I'm going to Tanzania and I want to go to do, I'm going to do this. And then all these ones, all this, I want to tell you all Kenyans people, you know what, you know why? You should ask the person that who has met this conflict between us. The person who made this problem, whoever is, whatever they are, ask them who sponsors them, who is behind them. You will find out it's white people. Why? Because they want you and us, you and me, to have conflict. They benefit from this conflict. Why don't you understand, man? Why don't you get it? Why you can ask yourself, like, and when they get the money, who fund them? And I'm telling you, whoever is behind that, I'm telling you, is white people. They don't want to see Tanzanians to be peace and all. And what you know what they want to do, whatever the idea that they have, we all know, we've been reading, we know what they wanted. And all our minerals, all our resources, it's for us, man. And I'm telling you, hata kwa nyinyi wa Tanzania, I'm telling you, nimeswitch kwenye Kiingereza sometime nakuwa napandisha, yani kama vile midadi tu inakuja, I have to speak my English so you can understand better. Why don't you get it? And all the time we've been colonized, we have been treated for 400 years. These people, they've been making us fighting. They've been surviving for our resource. You don't even get it. Eh? All we need to do right now is let's go with respect. When we talk to the leaders, we know some of the leaders are doing or are reading or they are in power because of them. But we cannot just be like, we cannot just like, okay, wewe unamwaga mboga na mimi namwaga ugali. That's a bad manner. You know what? What I'm saying is just wake up and see the bigger picture. See the bigger picture, you come to realize, you know what? We have to be united right now. I'm telling you, whatever it is, man, this is not the biggest crime in the world. But the biggest crime that is going to happen if you Kenyans, you're going to make this Tanzania to be a war country. And I'm going to tell you also, for Tundu Lissu, We respect you. We admire you. You're the most intelligent person that who was born coming from here in Tanzania. Remember, don't be used by white people, man. Don't let white people use you to destroy our peace here. And you know what is gonna happen? Whatever, if you're gonna come empower yourself, if you yourself you're gonna come in power, they will tell you what to do. And if you don't do it, they will become to a extent that they will tell you what to do, and then you're gonna be tired because your people won't take it. You won't take it no more. We see what's going on in Burkina Faso right now, where the army has taken over right now. As you can see, Ibrahim Traore. I want to say all that because so you can understand the people. Please, man. We read. There's some of the things you don't see on the news. You don't see on Millard Ayo, you don't see on CBC, you don't see the Captain whatever net on Kenya TV. You don't see some of the news because they hide you. They hide you the bigger news, the bigger story, they hiding. You know what's going on in Congo, eh? We don't want to live. We don't want to live like Congo. We don't want to live like Burundians. We don't want to live like you. Let us live our own life and respect us how we have to live. Please, just respect us. Whatever we're living, whatever we are, respect us. Do not try to disrespect us, swearing us, or make us like to be like you. We cannot be like you. Every person has built a total different. We pray all the time. We pray even at night for this peace in this country, for our president, for all our leaders here. Whatever. Some of the leaders are not doing very good. We know that. There are corrupt leaders here in Tanzania, but we don't come and swear them. We don't. We can't just swear them because we have our level of understand. We respect them. You know what? You're doing bad. You know, we know that you're doing bad. You don't build our roads. You are doing this nonsense, this and that, which you're doing corruptions. You have too much money where you're supposed to feed, you're supposed to feed your people, but you don't. There's government project that money disappearing in the government, but we don't just go. We can't just come there and start swearing at our leader, whatever leader it can be, whatever level of leaders. We don't. That's the whole point. So we have been giving us as a task, as Tanzania young people, our president has told us, each and every young person here in Tanzania need to protect the peace. You are responsible, you, me and you and I. So whatever you guys from Kenya, young people, you're gonna say, we're gonna close our ears like this. Say all you want, say all you whatever you want. We're not gonna hear you. We don't wanna cause conflict between ourselves. You're not gonna let us. You're not gonna make us to have conflict with our president. If the president is going to fail to give us what we need, is her duty. Not you telling us what to do. We can't. So I want to finish with this, eh? Please, all young people from Tanzania, and we have given, tuna jukumu la kuijenga nchi yetu. You Kenyans, young people, please stop swearing our president. Stop talking bad. Whatever happened, it's already, stop it. And you Kenyans, between Kenyans, Kenya, because there's two groups right now that who are the Kenya, there are young people who have mindful, who they know themselves what they're doing, who they know themselves, who those who've been in Tanzania, they know what's going on in Tanzania. They're protecting, they defending the president of Tanzania. So we appreciate you Kenyans group that who are doing that, and you Kenyans who are really Continue. You want to continue swearing or maybe talking bad about our president, you can continue. We cannot make you to stop. But the thing that we want you to understand that whatever you do, it's like you shooting yourself on the feet. There's nothing, you cannot do nothing. If God has put someone on top, you have no control, you have no power than God to come in and grab that power away from that person. So what I'm saying is that please protect young people from Tanzania, protect your peacefulness, protect your country. This is all we have, man. That's all we have. I'm telling you, I gotta go, man.